Is nothing. We have to see the value of your prayer. Ni wengi wameingia makanisa na wanahubiriwa. Pasta anakwambia heri kuwa masikini, utanyenyekea chini ya mikono ya Bwana. Na akimaliza kuhubiri anakwambia toa sadaka. Mbona akwambia usitoe? We have to learn out of that. Siwezi kubali nikulee. God was telling me, hata kama unaomba on 17th of this month, navigate to another atmosphere for my people to be blessed. As I have brought them to you, let their value change. Is your value changing? Is your life getting better from last year? Technology is advancing. People are changing. What about you? Saa zingine inauma. Ulikuja hapa kwa miguu. Bado miaka yako yote utembee kwa miguu. I pray in the name of Jesus Christ, as we change the atmosphere today, as I dedicate this altar in another atmosphere, may also your atmosphere change. I cannot accept. Wanasema ninaabudu majini. Anatamani niwape hiyo majini kidogo. I'm going to change my fasting. I'm going to change my prayers. I'm going to go before God on my knees and seek God before this altar for God to release his seed upon this altar. Na mbegu yake ikishuka hapa, lazima ubarikiwe, lazima uinuke, lazima upenye na uendelee kwa jina la Yesu Kristo. Sometimes ask yourself, wakati mwingine jiulize, my brothers, huwezi kubali ufanyie watu kazi milele. I will fight for God to bless you. You become your own boss. You employ people to work you. You employ people to serve you. You create employment for others. If the government cannot do it, do it for yourself. Praise the name of the living God. I was studying another book of somebody from America. This guy in 1980s, when he grew in a poor background family. His father and mother, they were very poor. The sisters who grew before him, they were saying it is impossible for a son of a peasant to raise and employ people. But he said, with God, I can do everything. He will strengthen me. I begin by what I have. My parents, what do you have? They said, son, ni hii shamba tuko nayo, lakini unajua hapa ni Amerika. Akawaambia, nitaanza na mimi, nitaanza kupanda ile chakula ambao watu wanapenda, nitaisukuma na wheelbarrow nipeleke kwa soko. Akaanza kuuza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, akifika mwaka wa tano, he had a farm of over 110 people working. Right now, is at his 90s. The man who has employed over 1 million people in farming. But remember where he began from. The children of God, let me tell you today, have not come here to show you whatever thing, but I have come to empower your vision for its manifestation.
Maono yako hayatakufa nikiona. Waliokucheka wacha wakucheke leo hii, but your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow, na upige picha na ubebe historia yako, maana kesho watakusema. Praise the name of the living God.
Aliyekuwa ananichukia, aliyekuwa ananichukia, aliitisha msaada kwangu. Baba yenu akaniambia haiwezekani, wacha akae. Kumbuka vile alivyokuwa. Nikakumbuka what the scripture says. Do good to those who do bad. I did good to him.
I pray this morning when you enter into prayers, I activate your atmosphere for God to change your vision for manifestation. Waliokudharau wacha wakucheke, waliokunena vibaya wacha waseme, maana wako na wakati na wakati utainuliwa. Hey! Mtu anisomee the book of Proverbs number 3, beginning right away from verse 1. Watu wa Mungu, you might appear somebody. I was asking God, hivi ndio nauliza Mungu, anaweza nipache nguvu za kuponya magonjwa, ashindwe kunipa nguvu za kukufanya ukae tajiri?
3 verse 1.
Amna Biblia.
My son, do not forget my teaching,
Listen to what he says. My son, do not forget my teachings.
but let your heart keep my commandments.
Oh, but let your heart, not your mind, your heart. Kile kimekosea watu wengi, they don't hearken the voice of God. They don't hearken the voice of God. Anytime you obey God, anytime you follow God, huwa nawaambia kila wakati, nilikuwa nafanya network marketing, nilikuwa napata pesa, nanunua simu, nanunua hii. Na mama yenu ananiambia tunaona tunaendelea vizuri, nipe kidogo nikuwekee. Namwekea akaweka 2000, 3000. Simu ilikuwa inaibiwa. Nafika Nairobi na simu inaenda na wenyewe, narudi. Baada ya kurudi, maana ni wajinga wawili. Sisi tulikuwa wajinga wawili. Maana tunaambiwa angalia anayewaongoza amekuwa rich. Hata nyinyi mtafuata hiyo. Naye akaniambia hii kitu vile nimeiona imechorwa hivi. Hata yeye akaniambia nitakusaidia. Hiyo siku akanisaidia. Tukapata over 100 people kwa hall. Nilikuwa naingia town saa 2 nikashikwa na jam, nikashuka pale Koja. I never knew. At the moment ya kushuka, simu imeshaenda. I cannot communicate, I can do nothing. Nikakimbia Central Police Station. It was my first time kujua Central Police Station iko wapi. I report about the phone. Nikamaliza nikatafuta kabambe nikaweka kupigia hao simu nikamwambia tafadhali nimechelewa lakini nakuja. Wakaniambia wewe ni mkora conman, ulituambia tukuje mahali penye huko, hatukutaki. Nikanunua simu ya pili. Nikaenda Westlands Nairobi. Mahali kuna Given International Bank. Nikamalizana na wao. Nikaja kwa kuna nyumba inakaa hapo ya Canadian Embassy. Nikasimama hapo nje, inakaa vizuri, imepandwa maua. Nipige simu niambie mke wangu nimefika na ninarudi. Immediately nikitoa simu hivi, pikipiki ikapita nayo, sikuona mahali penye imetoka. Nikapiga nduru. Simu yangu, simu yangu, mwizi, mwizi. Watu wakaniangalia hivi. Jamaa mmoja akasimamisha pikipiki akaniambia ulikuwa unaenda wapi? Nilikuwa naenda town. Nitakupea lift mpaka town.
Hiyo imeshaenda. Kufika town, Mungu akaniambia, how many times have I called you to serve me? You will never do this thing and be successful. I have taken the phone, and if you buy another one, I will take it. Akaniambia enda mpaka duka fulani na fulani, hauna pesa right, enda uambie wakupee simu utalipa. Nikaenda wakaniambia uko na ID? Hapana. Hauna eh? Let us trust you. Wakaniandikia, wakaniambia kesho njoo uchukue simu. Nikaenda nikachukua simu, ndio hii. Hii simu ukiona niko nayo naibeba hivyo kwa sababu it carries some of my testimony. What happened when I heard God, when I obeyed God, I decided to follow him. Now God has begun to make me a channel of his blessings. May God make you to be a channel of blessings in your family, in everything you do. So asubuhi hii ukiingia kwa maombi, ambia Mungu unatamani kumuona. Ambia Mungu, I'm here to listen to your instructions. Niliwaambia one of you alifunga siku 3, anaambia Mungu, Mungu natamani unipe pesa. Mungu akamwambia, for money pray, but go and sacrifice and I will give you. May you proceed. Verse 2.
For the length of days and long life and peace they will add to you.
Soma kama mwenye alienda akapita shule.
For the length of days and long life and peace they will add to you.
Listen, when you obey God, He will give you good health. Because bad health consumes your money. Bad health makes you poor. Bad health gives you stress. Niko na mtu anatumia dawa za pressure, nilimwambia nimwombea akakataa. Nikamuuliza na dawa ya pressure nanunuanga ngapi? Per week 7,200. Na kwa mwezi ni pesa ngapi? Ha? Kwa mwezi ni pesa ngapi? Ha? 28,800. 28,800 ni ya dawa. Mwaka mzima ni pesa ngapi? Times 12. 28,800 times 12. Hakuna mwenye ako na jibu. Is it around 196,000? Huh? 28,800 times 12. How much is that?
345,600.
How much?
345,600.
345,600 times 5 years.
1,728,000.
1,728,000 times, hiyo ni miaka 5. Now times 5. Aishi miaka 25 akiwa na pressure. 8 million. Imagine my brother, shetani amechukua your 8 million ambazo ungeinvest usonge nazo mbele, ameziweka in his custody. That will never be your portion in the mighty name of Jesus Christ. Daktari anakuambia hii pesa ni kidogo, na yeye anafanyika tajiri. That is why today I'm making another navigation on this altar for God to bless you. Proceed.
Let not mercy and truth forsake you.
Let not mercy and truth forsake you. Watu wa Mungu, hata mtu akikupa pesa ndio umfanyie jambo fulani, mwambie sitachukua, wacha nilale njaa, Mungu atanipa cha haki. Sababu corruption. Unajua kwa nini Watoto wengi wa mapolisi hawafanikiwi. Polisi akikushika anakwambia nipe 2,000, unampa hiyo pesa kwa uchungu, unalala njaa, unamfulizia aende kukula kwake. Alafu the same same umefeel pain, unasema watoto wake washikwe na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu mwingine alikuwa anatukana watoto wake. Kwanza yule sikumjibu hata neno, hata neno. Saa hii wake hajulikani, ameishi hapo wiki 6. Never fight with anybody
who is being called by the Almighty God. Leo nakuweka alama kwa haya madhabahu, kwa haya maombi na kwa ibada. Mungu akuweke alama, ukae na amani, hata kama ni kula sukuma bila mafuta, kula hiyo, lakini uko na amani na uko na afya. Haitabaki kuwa hivyo milele. Praise the name of the living God. Mnanisikiza? Let me say this. At the end of the day, kila mmoja wenu will be coming by a four-wheeled vehicle. Hata kama ni wheelbarrow, lakini so long as inaitwa gari. Your life will never be the same you were when you came, because there is a God in heaven. Kuna Mungu mbinguni. I told God, I'm going to labor, I'm going to sacrifice. Baba mzuri ni anayepigana watoto wake wafanikiwe, na watoto wako wakifanikiwa, hata kama hupendeki, hata kama wewe ni wa kuchukiwa, unaheshimika kwa lazima. The Bible says, for God has a lot in his storehouse. Hiyo pesa inafanya nini kwake? It is not bad. Si vibaya kufanyia watu kazi. But the experience you have acquired is sufficient for you also to employ people and make them serve you. Sometimes back I used to think that a million is a lot of money when I was being given 200,000, 300,000 and carrying them. There are times I saw somebody having a 1.4 million and anabeba tu. It's not a stress. Saa hii tunachapa vijana wetu wanaiba, tunawapiga mawe, wameiba hii, wameiba hii, wameiba hii. The economy of the nation is bad. But the economy of the Christians must have a change. Yesterday I got one of my sons. Alikuwa mahali fulani. Nikamuuliza unaendelea namna gani? Akacheka akaniambia, Pastor, mimi niko salama. Nikamwambia, I will pray for you. God to bless you, God to advance you, God to make you a better person. Amen. Na nilipokumbuka vile nilimpata, I'm going back to the field to preach. Wale wako huko wafunguliwe. Hii wiki tulikuwa tuende kwa mkutano, lakini siwezi enda mkutano kubishana na mzee. Wacha amalize yake, sisi tutaenda yetu tu. Praise the name of the living God. Kale ka kijana kale tu, kale mnakaona huko. I saw him yesterday, nilimuona jana. I said, God, kumbe huko haujakufa. Hata nikamwambia si tuende. Sijaamua kumaliza kutoka mtaa. Acha ni relax, relax hapa tu. I'm praying for him. Mark my words. I'm praying for him. He's young. At the appointed time of God, Juja hii atakuwa na gereji yake ya maana.
Hajasoma. Garage yake ya maana. I got that young man akiwa ameacha shule, hajamalisha, na mzazi wake alikuwa anamwambia hata sikupeleki. Tukahubiri crusade tukamaliza. Is the only person who came. Nakumbuka mpaka ile shati alikuwa amevaa ya brown na black spots. Akaniambia, "Pastor, I want my life to change. Pray for me." Nikamuuliza, "Unataka ibadilike aje?" Akasema, "Nilikuwa shule ya mechanics, sikuwahi maliza. Kwa nini? Nilikosa pesa." Nikamwambia, "Nitakupa roho, unaenda kuimaliza kwa lazima." Akaniambia, "Nitamaliza aje?" Nikamwambia, "Enda hapa Juja, tafuta mtu mwambie nimekuja kumaliza mechanics hapa." Akaenda, akaja akaniambia, "Pastor, silipwi, nachafuka." Nikamwambia, "Don't worry, pay the price, kesho utalipwa." Akavumilia. Siku ingine nikapita hapa, akaniambia, "Tunapelekwa nje, hatulipwi." Nikamwambia, "My son, listen to me, nisikize. Maliza kwanza kulipa gharama, maana pesa ni matunda ya gharama uliolipa jana, utalipwa leo." Huyo kijana akikuja hapa akipata choo ni chafu, naambia naenda kuosha choo. Bana ni vile nilikataa, alikuwa anakuja anaweka bana, anaosha ile mlango, anafanya everything. When he came, I'm not ashamed of this. He was giving 10 shillings, 20 shillings. Maana that is what he was to manage at that time. And today is an history. Hajamaliza mwaka. Amefika mahali mtu analeta gari anamwachia, anamwambia, "Nitengenezee hii gari ikae sawa, nitakuja kuchukua." Na ana garage. Garage yake ni kwa barabara. Hata kama ni kwa barabara, Mungu ampe neema na Mungu ampe kibali na Mungu amlipe na amuweke alama ya baraka zake. So today tukianza maombi, tell God akukumbuke. You see, I've given you time to dance for God, to praise God, because I know the power of that praise. Lakini mtu mwingine anafikiria kanisa ikianza saa 2, ni kuja saa 2 na kuanza maombi. Give time to God. Wewe umemaliza form 4, wewe umeenda college. I want to pray for all of you. A class 8 dropout, but a billionaire. A billionaire. Do you know what you need? You only need wisdom. Only wisdom. When you have wisdom, my brother, si lazima upate watu wameandika, sio lazima usomee hiyo kazi na uielewe zaidi. God will give you favor. You will employ wale wamesoma wafanye kwa ajili yako. When God has given you favor, it is people to serve you. Tunajua sijasoma, sijui kuongea Kiingereza. Kwani lazima ujue? Si utakuwa na interpreter? Praise the name of the living God. God told me I will bless the work of these people. I will bless the work of their hands. I will use the work of their hands to make them rise in the city, rise in the village. Proceed to number 3.
Let not mercy and truth forsake you. Bind them around your neck.
Bind them around your neck.
Write them on the tablet of your heart.
Write them on the tablet of your heart. My brother, wakati unafanya kazi, hata kama mtu anaweza kuja kuambie nitolee hii niwekee kwa yangu, nitakupa hii, mwambie sifanyi kazi kama hiyo na sikufanyii kazi.
Upon God. Naenda kukuweka alama kwa jina la Yesu Kristo. Let God give you favor. Baada ya kuondoka kwa kampuni jioni, uwe na kazi ingine extra inakutafuta. Unajua, a man with enough knowledge hataki masaa mengi kusuluhisha shida ya kitu fulani. It just needs 30 minutes. Niliona mtu mwingine alikuja mahali fulani akafanya something so little, ka kitu kadogo sana, watu wameisha hapo siku moja, siku mbili, but that man came, akaleta kamashini kadogo hivi, akaingisha kwa hiyo gari, akaleta simu yake, akaconnect, akatulia, akakaa. Kachukua simu, ambia mwenyewe, kitu hii na hii na hii nataka kubadilisha kwa hii gari ni 100,000. Mwenyewe akamwambia there is no problem, badilisha tu nakuja kulipa. Akabadilisha. Baada ya kubadilisha, yule mwenyewe akaja akaenda na gari, nikamtafuta, nikamuuliza, na sasa wewe umepata ngapi? Akaniambia, unajua hapa niko na 30K. Niliomba Mungu kesho kuna mchango kanisani anipe pesa na ameshanipea. Lakini watu wameshinda hapo. Na mwenyewe alipokuja akamuuliza, kama hao wameshinda hapa siku mbili hawajapata shida, wewe inawezekana aje? Akaambia mwenyewe, it is not how much time you take to solve a problem. No. What matters, which kind of wisdom do you have to solve the problem? Kwa hivyo ile hekima alikuwa nayo ndio ilisuluhisha hii kitu. Baada ya mwenyewe kwenda akaniambia, pastor, unaona haka kitu, I paid for it 50,000 because I know watu wanang'ang'ana kutumia macho hawataona, lakini nikiweka hii najua shida iko wapi, na malizana na shida, ninaenda zangu. Leo Roho aingie kwako kwa haya maombi, ambaye kwa haraka anatambua shida, anaitoa shida, anakuachilia uhuru, unasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Andika, write them on the tablets of your heart, hang them on your neck. Ikiwa umeachiwa kazi ya mtu na mtu amekuja hapa anakuambia wacha nitume pesa kwa M-Pesa yako, mwambie hapana, nalipa kwa hii namba. One day I was somewhere with somebody, nikaambiwa lipa, tuma kwa namba yangu, nikamuuliza why not the till? Akaniambia unajua hii dunia lazima ukae na, nikamwambia I don't do that. I don't. Akaniambia sasa lipa kwa till. Lakini wengine wetu tukipata mahali kama hapo tunasema tunaangukia. Praise the name of the living God. My brothers and sisters who are here, I'm going to pray for you. It is not the education you have, but the favor of God today will fall upon you, and your life will begin another dimension. By the way, niwaambie ukweli, sitaki kulea kanisa ya watu wamelemewa. My prayer is to raise a church ambapo mtu anauliza ako wapi anayehitaji nimsaidie. A church whereby mmoja, one of the members anasimama anasema, amesema hana nyumba, nyumba yake nitamjengea, nitanunua shamba na nimjengee. A church of blessed people. When you stay with blessed people, more will come to seek that God. So hii mambo pastor anasema hata hakuna haja ya kuomba sana, bora nipokee tu ya mkate na maziwa. Siapokee ya mkate na maziwa aende kwake.
We have to look at people. We have to look at the community. Wale mko hapa, I'm not raising you to be yourself. I'm not raising you upate pesa ya kwako. I'm going to raise you upate pesa mpaka ya jirani. Unanunua mkate asubuhi na maziwa na nini, unaenda unaambia jirani, hii ni yako, hiyo box moja ya maziwa kunywa. Praise the name of the living God. God was telling me today night at 3, tell my people wanaowakosea wawekee makaa kwa vichwa zao. Aliyekukosea usiwahi kataa kumsaidia, wewe msaidie. Ukimsaidia you raise to be above. Na utabaki kutembea ukiwa above. There is no day you will be below. There is no day you will be below. There is no day you will be below. Hakuna siku utakuwa chini. Huwa nowadays mnasema kuna watu wamejenga nyumba. I want God to bless you. Natamani Mungu akubariki. Ujenge nyumba ambayo haiko kwa mtu yeyote. People of God, it is not how much you have, it is how much God has for you. Proceed.
And so find favor and high esteem in the sight of God and man.
May you find favor and a high esteem today. You are navigating into favor. Usiwahi kaa mtu ambaye anasema sitawahi endelea, sitawahi fanikiwa. Proceed.
Trust in the Lord.
Trust in the Lord With all your heart.
with all your heart. And lean not on your own understanding.
And lean not on your own understanding. Tunakaa kwa maombi, tunaomba Mungu, tukimaliza unarudi nyumbani unaanza kusema sasa hapa nimeingia kwa shimo gani? Nitabarikiwa kweli? Children of God, kuna malango Mungu atafungua kwa maombi haya. Hautaijua sahihi, hautaitambua leo hii, but a day will come when you will be saying, I remember, nakumbuka. Sijui kama ni hii simu ama ni ile iko huko. Let me counter check I see. Uliona watu, my fellow pastors walikuwa wanaulizana, ikiwa baba amejenga Twin Towers kama hii, sisi tutajenga nini? Sijui kama ni hii ama ni ile ingine. Let me tell you one thing. Ni hii. When I asked God that question, this is what he gave me.
That is what he gave me.
This is what he gave me. When I asked God, kama amefanya hivyo, amejenga city, what happened?
That is what he gave me.
Imezima screen. Inazimanga haraka. That is what God gave me. When you are a woman of vision, that is what God gave me. Mzee amejenga Twin Towers.
This is what God gave me. What about your vision, you as a person? This is a complete city. A complete city. Do you have a vision? Wewe uko na maono? Wewe tangia uzaliwe, what do you ask God? Ikiwa mimi namuuliza kwa maombi, ananipa kitu fulani. What about you? Today in these prayers, I seek God to open up your mind, your wisdom, your knowledge, your understanding in a deeper way. Proceed.
In all your ways, acknowledge him, and he shall direct your paths.
He shall direct your paths. Zingine nitaeleza baadaye. Kwa hivyo tukiingia maombi ya hii masaa hadi wakati tutamaliza, enda mbele za Bwana. I am showing you this. One day it will come to the physical. Siku moja. Si umeiona kwa simu? Iko kwa simu. One day it is coming to the physical. One day it will come into the physical. When he was speaking to me, I saw myself carrying this Bible. That is why today I've come with it. Niko na Biblia mingi. Kila Bible iko na kazi yake. Wale tulikuwa na wao Mwea, mliona nimebeba the Global Bible. That's what I carried. Tukienda safari zingine mnaona na ile nyingine nyeusi. I know the purpose. Every Bible, I have a covenant with God. Watu wa Mungu, I'm speaking this in humility. It is not how big is the church. It's how blessed are they, those who are there. Unajua nikiambia yule atakuwa na nini kubwa sana, sitaki kusema is like a dream, right? Zinakaa kama ndoto. Yule kijana nimeshamwambia zinakaa kama ndoto. But if he will walk in the path of God, it is coming to pass. And I pray God to give you long life to see. Praise the name of the living God. Naomba uinuke kwa miguu yako.